Maghfira, baadhi ya binadamu hawana vingi vioja. Kuna wazinifu, kuna walevi, kuna wanakula mchana waki
Yule Abubakari, nasema Abubakari, yule mtoto yule atakuja avae kichupi kichwani.
Labda nikupe kauli moja ndugu yangu, kiona kiza kinene sana, jua kuna karibia kucha, na ngoma inaponoga ndio mwisho wa ngoma inaelekea kucha.
Ndio mnatufanyisha sisi tunapata dhambi. Uende msikitini bwana, sawa?
Ndio time nataka nielekee huko huko sasa hivi.
Wewe ndio utatufanya sisi tusiende peponi. Uende msikitini bwana, sawa?
Nimekuelewa.
Umenielewa? Wenzako kule Lindi kule, kipindi kama hiki tunakuwa na zikiri. Nabii Musa alisafiri ile safari ya siri, ile safari ya siri. Twende zetu.
Oh, oh. Ndani ya Ramadhan, ndani ya
Nimalizie nikupe kisa cha Nabiyullah Yunus alipokuwa akiwalingania watu wake, aliwaita watu wake, watu wake wakakataa. Baada ya kukataa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kuwateremshia adhabu wale watu wake. Nabiyullah Yunus alipoona adhabu inakuja, na Mwenyezi Mungu anatuambia wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, ogopeni adhabu ya Mungu ikija haiwapati wale wabaya tu, itawapata wote, wema wabaya wote, mkongoto unapita. Nabiyullah Yunus alipoona adhabu inataka kuja, yeye akaamua kuwaacha watu wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta rehema yake, kabla adhabu haijateremka kile kijiji chote kikawa kimeamini, wote wakawa waumini. Nabiyullah Yunus alipoondoka, Mwenyezi Mungu akampa mtihani sasa, akamezwa na yule samaki. Hii ilikuwa ni mtihani aliyopewa kwa sababu ya kuwaacha watu wake, kwa sababu alishindwa kidogo kama uvumilivu, akaona balaa lisije likanikuta na mimi niko hapa. Mwenyezi Mungu akampa adhabu ya kumezwa na yule samaki. Je, mimi na wewe tukiikimbia kazi ya Mungu kwa sababu watu wanaeti wanatusema vibaya, kwa sababu watu eti wanakuja kutufanyia mambo ya maudhi majumbani kwetu, tunajua adhabu gani Mungu atakayotupa? Huenda kubakia hapa kuiongoza hiyo jambo la dini, kuongoza hichi kituo cha dini ikawa ni salama kwako wewe, Mungu ndiye anakulinda na hayo maudhi yote. Je, unapoiacha kazi ya Mungu ukakimbia ukasema watu mimi wananikera sana bwana, ngoja niache kazi ya Mungu, bora nikae pembeni, unajua Mungu atakupa adhabu gani? Kama Nabiullahi Yunus alimezwa na samaki, wewe utapewa adhabu gani? Na yule alikuwa ni mcha Mungu, akawa anaomba ile dua, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Je, mimi na wewe tuna ucha Mungu? Huenda kuacha mambo ya dini ndio yakatukuta madhara makubwa zaidi kuliko kubakia hapa katika dini. Kwa hiyo wasia wangu, endelea kudumu na kuongoza masala ya dini.
Basi sawa shekhe, mimi nimekuelewa.
Naam.
Nimekuelewa, ndio maana nikasema kwa elimu yangu ndogo nifuate shekhe wangu, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umeweza kunirudisha kwenye njia iliyonyooka.
Naam.
Basi inshallah mimi nitapambana nao.
Naam. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie subira, akujalie kheri inshallah.
Amin. Inshallah.
Uzidi kupambana na usiache jambo la dini inshallah.
Basi nikutakie siku njema.
Inshallah kila la kheri. Karibu sana Sheikh.
Asante. Asante sana shekhe.
Mashaallah, alhamdulillah.
Ndani ya Ramadhan, ndani.
Ndugu yangu, ujio huu ni wa kwako na kuja kwangu sio kama nimekuja kishari au nimekuja kiwema, hapana, ila vitu ambavyo vinaendelea katika familia yangu vinaniumiza mno. Yaani nafikia hatua hadi nakubali ule msemo unaosema ama kweli kuzaa sio kupata.
Kwanza ndugu yangu nikukate kauli. Hiyo kauli ya kusema kuzaa sio kupata sio nzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaichukia sana kauli hiyo. Kila kiumbe alichokileta duniani kimekuja kwa maana yake.
Sawa. Samira ananiumiza kichwa mno. Yaani mpaka najiuliza nimfanye nini yule mtoto.
Mimi naomba nikusihi kitu kimoja ndugu yangu. Muombe sana Mwenyezi Mungu. Fanza sana ibada. Amka usiku wa manane, chukua udhu wako vizuri, muombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo jambo litakuwa jepesi. Hakuna kubwa kwa Mwenyezi Mungu lisilowezekana. Mambo yote kwa Mwenyezi Mungu ni madogo.
Ni kweli Maumba.
Samira atabadilika.
Ni kweli, lakini ninaumia. Mimi nimezaa mtoto, sikutegemea kwamba leo aje kuwa adui yangu. Sio, umeelewa? Maana kupata mtoto dhamira sio aje kuwa adui yako. Lakini leo hii imefikia hatua mimi na Samira tumekuwa maadui. Na kwa nini tumekuwa maadui? Kwa sababu vitu anavyovifanya haviendani kabisa na maadili yangu. Anafanya vitu vya ajabu sana. Yaani Samira atakuja kunifanya mimi nikufuru Mungu. Na ni kitu ambacho katika maisha yangu sikukitaka kabisa kitokee. Asa yule Abubakari. Nasema Abubakari. Yule mtoto yule atakuja avae kichupi kichwani.
Labda nikupe kauli moja ndugu yangu. Kiona kiza kinene sana, jua kuna karibia kucha. Na ngoma inaponoga ndio mwisho wa ngoma inaelekea kuisha. Kwa hiyo na imani mtoto wako atabadilika tu kaka. Muombe sana Mungu. Muombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah atakusaidia, kijana wako atabadilika.
Naomba nisikilize ndugu yangu. Mimi sio kama naongea hivi kwa sababu labda hapa mimi naumia. Laiti hata kama ingekuwa wewe ni mwanao, binti yako, wewe usingefurahi na hivi vitu. Samira amekuwa katika watoto wa shenzi, ni Samira. Nifanye nini mimi?
Biiznillah.
Sawa.
Mwenyezi Mungu atakusaidia. Kuwa na amani, chukua uzu wako vizuri, ila uwe na nia kutoka moyoni kwa kile unachokifanya. Sio uombe kwa kujaribu, hapana. Biiznillah, insha Allah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi.
No.
Samira atabadilika.
Allahu akbar,
She adhana.
Na wakati
Sawa.
tuwai.
Basi inshallah shehe.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala salah.
على الفلاح. حي على الفلاح. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima, ati Muhammadan al-wasilata wal-fadilata wad-darajata al-'aliyata ar-rafi'a, wab'athhu Allahumma maqaman mahmudan alladhi wa'adtahu innaka la tukhlifu al-mi'ad.
Ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, tena Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan. Ukweli Ramadhani ni mwezi wa maghfira, baadhi ya binadamu hawana vingi
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulikoni?
Sheikh Ibra yupo?
Sheikh Ibrahim naona ametoka. Vipi, kuna tatizo?
Bomba la wanawake kule maji hayatoki.
Ah, sawa. Kwa sababu kawaida usiku huwa tunafunga maji kwa sababu ya watu ambao wanakuja usiku chezea chezea maji na mwaga mwaga maji. Sasa nahisi itakuwa kumefungwa huku. Sasa ngoja nikuangalizie, kama kutakuwa kumefungwa nikufungulie.
Haya basi, nakusubiri.
Sawa? Ah, sawa.
ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, tena Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, tena Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan. Ukweli Ramadhani ni mwezi wa maghfira, baadhi ya binadamu hawana vingi vioja. Kuna wazinifu, kuna walevi, kuna wanakula mchana wakisingizia wanaua, wanatenda dhambi bila aibu, wanasahau dunia inawalewesha tu.